Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya mashabiki kuhuzunishwa na sare katika mchezo wa kufungua ligi na kumtupia lawama kocha wao baada ya kuwaacha benchi wachezaji wapya wanaoaminika kuwa na uwezo mkubwa kama Kisinda na Mukoko, baadaye uongozi uliwafurahisha mashabiki hao kwa kushusha mzigo wa jezi mpya ambazo wenyewe wamezisifu kuwa ni jezi nzuri za mwaka ambayo haijawahi kutokea. Baada ya furaha hiyo, leo jioni inatarajiwa kuhamia uwanjani pale ambapo timu hiyo ya wananchi itakaposhuka dimbani kupambana na Mbeya City walioanza ligi kinyonge kwa kubugizwa goli 4-0 na KMC FC wana Kino Boys. Mbeya City msimu uliopita iliponea kwenye tundu la sindano kushuka daraja baada ya kuwa katika nafasi mbaya kabisa na kuangukia kwenye playoff ambapo waliwatoa Geita Gold na kusalia ligi kuu. Mbeya City ni kama walianza walipoishia msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na kocha wao Amri Saidi Japo Stam. Mashabiki wa Yanga wana matumaini makubwa na kikosi chao licha ya kuzikosa pointi 3 katika mchezo uliopita. Yanga katika mchezo uliopita walionyesha uwezo mkubwa sana, ila tatizo likawa katika umaliziaji tu. Hivyo matumaini ya wapenzi wa Yanga ni kuwa kocha Zlatko mapungufu hayo ameyafanyia kazi na leo kutakuwa na kalamu ya magoli. Kutokana na uwezo mdogo ulioonyeshwa na kikosi cha Mbeya City dhidi ya KMC, Dar es Salaam Young Africans wataingia kwa kujiamini sana, huku Mbeya City wakiingia kama underdog, ambapo muda mwingi wanatarajiwa kucheza kwa kujilinda sana huku wakishambulia kwa kushtukiza. Kutokana na spidi kubwa Yanga walioonyesha katika mchezo uliopita, huenda Mbeya City ikawawia vigumu sana kuwazuia watu kama Faridi Musa na Tuisila Kisinda. Endapo Mbeya City hawataingia kwa kuiheshimu Dar es Salaam Young Africans, basi tunaweza kushuhudia maafa makubwa katika goli la Mbeya City, na hii inasababishwa na uchu mkubwa walionao washambuliaji wa Yanga pamoja na uzoefu wao mkubwa walionao. Yote kwa yote, Yanga wanapaswa kuingia kwa tahadhari kubwa sana kutokuidharau Mbeya City, kwani mpira una maajabu yake. Kocha Amri Saidi ameona mapungufu ya kikosi chake katika mchezo wa kwanza, hivyo ni matumaini yetu amefanyia marekebisho makubwa, kwani ni dhahiri anajua anaenda kukutana na timu ya aina gani na wachezaji wa aina gani na uzoefu wao. Matumaini yetu ni kuzishuhudia Yanga na Mbeya City zilizobadilika sana katika mbinu na uwezo wa mtu mmoja mmoja. Hivyo tutashuhudia mchezo mzuri kabisa na wa kuvutia. Basi huu hapa ni utabiri wa kikosi cha leo cha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mbeya City. Golini ataanza Metacha Mnata akilindwa vyema kabisa na Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, Abdalla Shaibu Ninja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Katika upande wa kiungo tunatarajia kuwa atakuwepo Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Faridi Musa na Haruna Niyonzima. Katika ushambuliaji watakuwepo Michael Sarpong, Yacouba Songne pamoja na Tuisila Kisinda aka TK Master. Kwa upande wa benchi watakuwepo Faruku Shikaro, Lamine Moro, Carlinhos Komo, Ditram Nchimbi, Zawadi Mauya na Deus Kaseke. Basi huo ndio utabiri wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinachowania pointi 3 nyumbani kabla ya kuondoka na kwenda kwenye viwanja vyenye changamoto vya mikoani. Na kwa mapokezi makubwa yaliyovunja rekodi ya wachezaji wa kigeni na mahudhurio makubwa yaliyofanywa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans katika siku ya wananchi, bila kusahau mahudhurio makubwa katika mchezo uliopita wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons. Basi leo tunatarajia mahudhurio makubwa zaidi, huku mashabiki hao wakiwa wamependeza kwelikweli na jezi zao mpya za msimu na kuwapa hamasa mastaa wao uwanjani. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na matokeo yake, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.